Nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuhudumisha na kuimarisha huduma mbalimbali za kijamii katika maeneo yetu, si Mtwara tu, karibu nchi nzima. Ukienda kuna wakati tunaulizana na sisi wakuu wa wilaya, unasema hivi haya mambo ambayo yanafanywa katika wilaya yangu na kwako yanafanywa hivyo, anakuambia huku ni zaidi. Kwa hiyo ukija kuangalia usishangae ukaona kwamba ni kwetu tu, lakini haya ambayo tunaona Mtwara, Mheshimiwa Rais ameyafanya karibu nchi nzima. Na katika awamu ya sita haijawahi kutokea miradi ya maendeleo na fedha za maendeleo kufika katika ngazi ya wilaya, mavijiji, kwenye mpaka huko vijijini na kwenye mavitongoji. Miradi mingi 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 imekwenda. Na tukiangalia sisi tuko hapa mjini, lakini ukija kuangalia ukienda kwa vijijini, hali ambayo mnaiona mjini hapa mna afadhali nayo ni sawa sawa kabisa na huko vijijini ukienda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akuangalia hapa ni mjini nilete nini, kule kijijini sipeleke, unachokipata wewe na watu wa vijijini wanapata hivyo hivyo. Kwa hiyo vituo hivi vya afya viko mjini, lakini hata ukienda vijijini Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa. Kazi kubwa ambayo imefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan hauwezi ukatumia darubini kuweza kuiona, inaonekana kwa macho wazi kabisa. Kwa hiyo makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Na kubwa zaidi tumeambiwa tumepata milioni 600 zaidi na 66 ambazo zimekuja kwa ajili ya ujenzi wa kituo chetu hiki cha afya. Wananchi wa Chuno walikuwa tayari majengo haya tunayo, lakini yalikuwa yatoshelezi ili kuweza kuimarisha na kuboresha huduma za afya kwa wananchi wa maeneo haya. Majengo haya ambayo tumeambiwa yanajengwa ili kituo kiweze kukamilika kabisa. Mheshimiwa Rais anatupenda na ametuletea fedha hizo. Na nashukuru sana mkurugenzi amesema hapa ndani ya miezi 4 atakuwa amekwisha kamilisha ujenzi huu. Na niseme tu na imani hiyo, kwa sababu katika halmashauri ambazo najivunia nazo sana hasa kwenye miradi ni Manispaa ya Mtwara-Mikindani mojawapo, hasa katika utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo ahadi ambayo inatoka hapa, naamini mkurugenzi na timu yake nzima ya wataalamu, na waamini sana, na sisi tuko pamoja kuhakikisha kwamba tutashauriana na kufuatilia miradi na kuhakikisha kwamba tupendane, ndugu zangu, tushirikiane na tuhakikishe kwamba haya yote ambayo tunafanya tunafanya kwa pamoja. Kwa umoja huu nimefurahi sana. Kwanza kwa organization, naamini leo hii tungekuta labda wataalamu tu hapa, na maeneo mengi ambayo wanafanya utaona utakuta wataalamu, sijui mnalazimishwa na watu wengine. Lakini leo hii wananchi wa Chuno, asanteni sana. Asanteni sana wananchi wa Chuno na viongozi wenu wote, kwa sababu mmehamasika na mmetoka kwa wingi, kwa sababu hiki kitu kinaonyesha kabisa hiki kitu ni cha kwetu, si cha mtu mwingine. Lakini pia niwashukuru sana wataalamu pamoja na wote ambao mmejitokeza. Kusema kweli ni spirit moja nzuri sana. Utaratibu huu wa kufanya msaragambo, kama tutauendeleza, tutapunguza gharama kubwa. Kwa mfano hapa leo hii kazi tungeajiri watu hapa, tungeajiri watu, kiasi tulicholetewa kingemegwa kwa kiasi kikubwa. Na naamini mkienda kufanya tathmini utajua kiasi gani ambacho kimetumika hapa. Na hii ambacho mmefanya leo, mmepunguza gharama kubwa sana za mradi sana kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nguvu kazi kama hizi tunapojitolea kwa shughuli zetu, kwa miradi yetu, kwa maendeleo yetu, tutambue kabisa kwamba tunapunguza gharama kubwa sana za miradi, na ama kwa hakika hatutakuwa na upungufu kusema tuongezewe pesa kutoka sehemu nyingine. Jamani, Mwenyezi Mungu awabariki sana na asanteni sana kwa kuja. Asanteni sana kwa kazi iliyotukuka, tumeiona imeonekana. Kazi nzuri, mmenifurahisha sana. Katika siku ambazo nimewahi kufurahi nikiwa katika wilaya hii, leo ni moja kati ya siku ambayo inaingia kwenye kumbukumbu yangu kwamba mmenifurahisha sana. Asanteni sana, na salamu hizi zitaenda mpaka huko wataziona leo, kwa sababu vyombo vya habari vipo, na hii itaonyesha kabisa umoja na mshikamano wa wanamtwara, umoja na mshikamano wa wana manispaa Mikindani, lakini umoja na mshikamano wa wana Chuno.